الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله.
الله أكبر.
الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kabla hatujazungumza chochote, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu takwa ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha mitume wote waliotangulia wawaamrishe watu wao, na hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwaamrisha watu wake wawe na takwa. Takwa ndiyo inayomtoa Muislamu au mwanadamu akiwa katika dhiki, inayomtoa katika dhiki zile ni takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Riziki zikiwa nzito, umekwenda mbio ukaona mambo ya riziki ni magumu, muogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukitaka riziki zako ziwe nyingi bila ya kudhania, takwa. Ukiona kwamba uko mahali pana dhiki, watafuta njia ya kutokea huioni, takwa. Mwenyezi Mungu asema wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu pale mahali ambapo kwamba watu hawaoni njia ya wewe kutoka, Mwenyezi Mungu atakutengezea njia, utatoka. Mambo yako ni mazito, umeyaona mambo ni mazito, ni mazito, takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mambo yake atayajalia yatakuwa mepesi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kabla hatujazungumza kile ambacho tumekusudia katika khutba ya leo, takwa, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Na kumuogopa Mwenyezi Mungu sio kutembea na kuangalia chini.
Kumwogopa Mwenyezi Mungu sio kuvaa nguo zilizoraruka raruka. Kumwogopa Mwenyezi Mungu sio kuzungumza kama kwamba ni mgonjwa. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni vitu viwili peke yake, amevitaja Al-Imamu Al-Ghazali katika Bidayatul Hidayah aliposema ni imtithalul awamiri wajtinabun nawahi. Ukiyafuata ulioamrishwa na ukiepuka uliokatazwa, hiyo ndiyo takwa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuondokeni katika Ijumaa ya leo hali ya kuwa wasia wa kwanza ambao naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu ni takwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu aliyotangulia mbele za haki awarhamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ikifika siku yetu ya kuondoka, kwa sababu iko yaja, hatujui ni lini, hatujui ni saa ngapi, hatujui ni wapi, hatujui ni sababu gani itakayotufanya tuondoke duniani. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika hizi ambazo tuko nazo, tunataka tuzungumze neno Kiarabu laitwa al-izza. Al-izza ni ile hali ya mtu kujisikia kuwa yeye ni mbora, kujiona kuwa yeye ni mtukufu. Al-izza ni ile hali ya mtu kujisikia ya kuwa mimi siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu cheo changu, daraja yangu, hadhi yangu hainiruhusu kufanya kitu kama kile. Katika lugha ya Kiarabu neno al-izza huja kwa maana tatu. Maana ya kwanza huja kwa maana ya alquwatu walghalaba, nguvu, ushindi. Yani mtu ikiwa ni mshindi, ikiwa mtu ana nguvu, katika lugha ya Kiarabu hutumika ikasemekana fulani ana izza, ana ushindi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia katika Qur'ani katika aya mbalimbali. Mwenyezi Mungu aliposema yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu akasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Ushindi, nguvu ni ya Mwenyezi Mungu, waumini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia neno al-izza katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana ya alhamiyatu wal-anafa. Alhamia ni mtu ambaye kwamba yuko tayari kujitetea wakati unapomfanyia jambo la udhalilifu, hutumika neno al-izza. Neno al-izza hutumika kwa maana ya tatu, hutumika kwa maana ya al-karama, utukufu. Na ndio ukawasikia baadhi ya watu wasema fulani ana izzatu nafsi, fulani ana izzatu an-nafsi, yani nafsi yake ni tukufu kiasi cha kwamba ukimfanyia unyonge hawezi kukubali, ukimdharau hayuko tayari kudharauliwa, kwa sababu nafsi yake ina izza. Neno hili al-izza, watukufu ndugu zangu, neno zuri sana. Ni neno ambalo kwamba kila mtu atakikaniwa awe nayo. Yani kila mmoja katika sisi atakikaniwa katika nafsi yake kuweko na kitu al-izza. Mtu asikudharau, mtu asikuonyeshe unyonge, mtu asikutukanie watu wako, mtu asikufanyie jambo la makruhu ukanyamaza kwa sababu huna la kufanya. Kila mtu awe na al-izza, al-izzatu bin nafs. Lakini wakati mwingine ukisoma kwenye Qur'an, neno hili al-izza limekuja kwa mtu ambaye kwamba amelitumia vibaya. Soma katika Suratul Baqara aya 206, Mwenyezi Mungu asema wa idha qila lahu ittaqillaha Akhadhathu al-izzatu bil-ithmi fahasbuhu jahannam wa labisa al-mihad. Yule bwana Mwenyezi Mungu amzungumzia sema, akiambiwa ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, akhadhathu al-izzatu bil-ithmi, yale madhambi anayoyafanya humpelekea yeye akawa na izza, akawa yuwajiona, akawa yuwajifakhiri kwa sababu ya madhambi anayoyafanya. Fahasbuhu jahannam. Kwa hivyo wakati mwingine ikiwa izza yako, ikiwa utukufu wako ni kwa sababu ya madhambi unayoyafanya, basi elewa kwamba izza hiyo ndiyo ile iliyotukanwa na Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Baqara. Watukufu wa Islamu, izza ni sampuli mbili, hii ambayo leo tuizungumzia. Kule kujisikia kwamba wewe ni mtukufu ni sampuli mbili. Kuna izza ya wazi na kuna izza ya ndani. Izza ya ndani ina nguvu kuliko izza ya nje. Izza ya nje na maanisha ni mtu kujifanya mbele za watu kuwa yeye ni kadhaa, yeye ni kadhaa, yeye ni kadhaa, lakini ndani yake yeye mwenyewe yuwajua kuwa mimi ni mnyonge, yuwajua kuwa mimi si chochote si lolote, nimejikaza tu nikafanya mahanjam nionekane kuwa na mimi naweza nikajipurugusha. Kisha kuna izza ya ndani. Izza ya ndani ni mtu ambaye kwamba aweza kuwa adhihirisha kuwa yeye ni mnyonge, lakini ndani yake ukimwangalia ukajua kwamba huyu si mnyonge, huyu ni azizi. Mara nyingi watu wanaofanya madhambi, watu wenye kibri, watu wanaojisikia kwa wao ni bora, mara nyingi izza yao, utukufu wao ni utukufu wa nje, lakini ukiingia ukiwaangalia ndani yao hawana utukufu, na wao wenyewe wajijua kuwa hawana utukufu. Na ndiyo maana al-Imamu al-Hasan al-Basri alizungumza maneno kuhusu watu wenye kibri, watu wenye kujisikia. Alizungumza maneno akasema hivi, asema kuhusu hao watu, asema innahum wa in taqtaqat bihim al-bighalu wa hamlajat bihim al-baradhinu inna dhulla al-ma'siyati la yufariqu qulubahum aba Allahu illa an yudhilla man asahu. Al-Imam al-Basri, Al-Hasan al-Basri azungumza maneno haya, asema innahum, watu wenye kibri, wa in taqtaqat bihimul bighalu, hata ikiwa utawakuta wamepanda wale nyumbu, tena kwa kujifakhiri, kwa lugha ya leo tuseme, hata ukamwona mtu mwenye kibri yakimbia na gari kubwa, wahamlajat bihimul baradhinu, na wale farasi hata wakiruka nao. Leo mwenye kibri hata ukamuona yuaruka na ndege, asema inna dhulla almasiyati la yufariqu wujuhahum, katika vitabu vingine la yufariqu qulubahum, ule unyonge wa maasiya ukiwaangalia, kwa kuwa ni watu wa muasi Mwenyezi Mungu, utauona ule unyonge uko ndani yao. Yani mtu yuwajikaza aonekane ni aziz, lakini unyonge wa dhihiri. Kisha akamalizia kusema aballahu illa an yudhilla man asahu, Mwenyezi Mungu amekataa ila amdhalilishe atakayemuasi. Yoyote anayemuasi Mungu, basi Mungu amekataa ila atamdhalilisha hapa duniani. Hata akijikaza watu waone kuwa yeye ni aziz, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Ndugu zangu, tunataka tuzungumzie mtu kujiona aziz kwa sababu ya wazazi, mtu kujiona aziz kwa sababu ya mali alionayo na cheo, watu kujiona aiza kwa sababu wao ni wengi, na mifano kama hii. Masala ya mtu kujifakhiri na kujiona azizi kwa sababu ya wazee. Kuna watu leo ukizungumza nao, yeye mwenyewe hamna kitu, yeye mwenyewe si chochote si lolote, Lakini ukimuuliza utukufu wake atakutajia wazazi wake, babangu, babu yangu, babu mzaa babu yangu, babu mzaa babu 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 yangu, yani wa kutolea nasaba. Lakini ukimwangalia yeye mwenyewe hamna chochote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuhusu watu hawa ana maneno alizungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla ya maneno aliyoyazungumza asema, Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha qad adhhaba ankum abiyata aljahiliya, Mwenyezi Mungu amewaondoshea kule kujidai, kwa lugha yake leo, kule kujidai kiujinga ujinga, Mungu amewaondoshea. Khiyarukum fannasu rajulani, Mtume asema watu wote ni sampuli mbili, rajulun karimun ala Allah, kuna mtu ambaye ni mtukufu kwa Mwenyezi Mungu, wa rajulun shaqiyun ala Allah, na kuna mtu ni muovu kwa Mwenyezi Mungu, hakuna nasaba. Fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, siku ya Kiyama hakuna nasaba, hakuna kuulizana, zaliwa na yoyote utakayezaliwa naye. Annasu li Adam au annasu banu Adam wa Adamu khuliqa min turab. Mtume asema sote hapa binadamu, sote ni binadamu, sote tumetoka kwa Nabii Adam, na huyo Nabii Adam ambaye tumetoka kwake khuliqa min turab, ameumbwa na mchanga. Kwa hivyo hata ukawataja baba zako 20 kuonyesha utukufu wako, bado utabakia wewe umeumbwa na mchanga. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad asema sallallahu alayhi wasallam, asema arba'un fi ummati, mambo manne katika umma wangu, min amri aljahiliya. Kuna mambo manne ukimwona mtu yuwayafanya ujue mtu huyo hana tofauti na kina Abu Jahal. Hata ukamuona yuwasujudu hapo, ukamuona mpiga sijida kubwa, ukimuona hapa mashallah ana alama ya kuonyesha kwamba hatoki msikitini. Mambo manne Mtume asema ukimuona mtu yuwayafanya, Mtume asema ujue ana tabia za kijahilia, tabia za kina Abu Jahal. Jambo la kwanza Mtume asema alfakhru fil ahsab. Ukimwona mtu yuwajifakhiri na cheo, cheo nini? Ukimwona mtu yuwajifakhiri na cheo, yani ule wadhifa, mimi ni meneja, mimi sijui ni kadhaa, mambo hayafanyiki bila mimi. Mtume asema ni katika tabia za kijahilia. Jambo la kwanza. Jambo la pili Mtume asema wata'nu fil ansab. Ukimwona mtu kazi yake ni kutukana nasaba za watu, fulani kabila gani? Hizo hizo kabila hizo hizo Afrika, Afrika. Na fulani kabila yake kabila gani? Kabila ile hata ni ajabu kwamba yeye ni Muislamu, yani kama kwamba ile kabila yeye ni watu wa Waislamu. Yani ni tabia hizi kwa baadhi ya watu, yani at'anu fil ansab, ile nasaba yako wewe uliozaliwa, babako, babu yako, mamako, yeye aona kuwa kuzaliwa na watu kama wale kukosa bahati. Kuwa na bahati ni kuzaliwa na wazazi aliozaliwa yeye. At'anu fil ansab ni katika mambo ya kijahilia. Jambo la tatu Mtume asema al-istisqa'u bin nujum. Ukimwona mtu mambo yake ya mvua ni mpaka angalie nyota. Waiona nyota ile, waiona nyota ile, mvua itanyesha. Mtume asema ni katika tabia za kijinga. Nne, Mtume asema an-niyaha, kuomboleza. Baada ya kufiliwa ukaanza tena, umeniachia nani? Wewe ilikuwa ndio hivi, wewe ilikuwa hivi, afadhali ningelikufa mimi ukaendelea kuishi wewe, dunia haina tena raha baada ya kuondoka wewe. Mtume asema ni katika tabia za kijinga hizi. Yaani ukamwona mtu yafanya haya, hata akaja akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, si mimi ninayesema, Mtume asema ni katika amrul jahiliya. Jahiliya ni wale watu wajinga walioishi kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kujifakhiri na wazazi.
Katika Musnad ya Alimamu Ahmad ameandika kitu kizuri sana, ameandika hadithi nzuri iliyopokewa na Ubay ibn Ka'b. Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Nabii Musa watu wawili walikutana, mmoja akawa amwambia mwenzake, ikiwa wewe ni mtu taja nasaba yako, yani taja kizazi chako nione kitafika wapi. Yule akamwambia wewe taja. Yule akaanza, mimi ni fulani, babangu ni fulani, babu yangu ni fulani. Akataja mpaka majina tisia, ataja nasaba yake na namna watu wake walivyo bora. Kisha akamwambia ule mwenzake, na wewe taja la umma laka, mwana kutokuwa na mama, kama unao watu katika familia, katika nasaba yako, mababu zako, ikiwa ni kama mababu zangu wataje na wewe. Yule akataja wawili, akataja jina lake na la babake. Jina la tatu akasema ni Ibnul Islam, babangu alikuwa ni Muislamu. Hakutaja jina la babu, jina lake, baba, kisha akamalizia akasema Ibnul Islam, mtoto wa Uislamu. Mwenyezi Mungu akamtoa Jibril, mpelekee salamu Nabii Musa. Salamu gani? Nenda ukamwambia Nabii Musa, huyu aliyetaja watu tisa, yeye wa kumi. Mwambie hao watu tisa wote aliowataja wenda motoni, wa kumi yeye. Hao watu tisa wote aliowataja wenda motoni, wa kumi ni yeye. Na huyu ambaye kwamba ametaja jina lake na la babake, tatu akautaja Uislamu wake, akataja dini yake, mwambie yuenda peponi, kwa sababu ameona kutaja majina ya wazee si dharura. Dharura ni kujitaja kwamba yeye ni Muislamu. Wale wenye tabia, ndugu zangu, ni yawezekana mimi, wale ambao tuna tabia ya kutaka kuwataja wazazi wetu, mababu na mababu na mababu, na kuonyesha ya kwamba sisi ni watukufu kuanzia mababu, basi ijueni hii hadithi ya Mtume. Mtume Muhammad amwambia Nabii Musa, mwambie huyu aliyetaja watu tisa wote tisia motoni, wa kumi yeye. Na huyu aliyetaja watatu wawili, mwambie yeye ni mtu wa peponi. Hadithi imo katika Musnad ya Imamu Ahmad, imepokewa na Ubay ibn Ka'b. Watukufu wa Islamu, ni kitu kibaya, ni kitu kibaya. Jambo dogo waona kwamba utukufu wako ima ni wa wazazi wako au utukufu wako ni wa kabila lako. Ukabila ni mfano wa mnyama aliyekufa halafu yuwatoa harufu. Hakuna nchi inayokuwa na utulivu ukabila ukitawala. Hakuna. Ni sharti watu wasahau ukabila ndipo watapiga hatua. Na ndiyo maana Mtume Muhammad alayhi salam akawa mkali kwa masahaba katika vita vya Bani al-Mustaliq. Katika hadithi imekuja yasema, kasaa rajulun min al-ansari, kasaa rajulun min al-muhajirina rajulan min al-ansar. Kasaa katika lugha ya Kiarabu ni kumpiga mtu upande wa makalio. Kuna mtu katika kutembea akampiga mwenzake upande wa makalio. Muhajiri katika waliotoka Maka akampiga mtu katika Ansari. Alipompiga kwenye makalio, yule mtu yule Ansari akaudhika, mbona nipiga makalio? Akampiga yule bwana. Alipompiga na yule naye akaudhika, mbona anapigwa, naye akampiga. Watu wawili wakawa wapigana. Yule Ansari, yule mtu wa Madina yule, alipoona kwamba amelemewa vita, yuwapigwa, akapiga ukelele kuita watu wake. Nafikiri mko hadhir na mimi. Yani ameona utukufu wake yeye kutetewa ni nani? Ni jamaa zake. Akapiga ukelele, ya lal ansar, enyi Ansari njooni, mimi napigwa. Ansari wakamiminika wakaanza kumpiga huyu. Huyu muhajiri naye akiangalia, mbona napigwa na kuna watu wangu, Na yeye akapiga ukelele, ya lal muhajirin, enyi mliotoka Maka, mwenzenu mimi napigwa. Na wale wakaja watu wakatoleana panga tayari kuchinjana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akaja mbio. Akija wakuta watu maanswari wanapanga, muhajirina wanapanga, watu wasubiri ni nani atakayeanza, watu waendelee kukatana. Angalia Mtume alifanya kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno alizungumza, alisema hivi: abidahwa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, yani nyinyi mwaleta madai ya kijinga, madai ya kina Abu Jahali, mimi niko hai jamaa, hata sijakufa tayari mambo ya kijinga jinga leo yameanza. Kisha Mtume akawaambia, da'uha fa innaha muntina, acheni ukabila jamaa, acheni ukabila. Ukabila una harufu mbaya. Ukabila ni sawa na mnyama aliyekufa, mnyama yule ameoza, yuwatoa harufu. Wacheni ukabila. Mtume akaingilia kati. Kujifakhiri na wazazi. Na kwa bahati mbaya katika sisi wako watu ambao ndio tabia zao. Yeye ukimuuliza ataka akutajie mpaka majina 200 ya mababu zake, majina tele. Wewe ambaye kwamba walijua jina la babako, babu yako, pengine umejua sana ni babu mzaa babu yako, waonekana kama ambaye umemea juu ya mti, au yaonekana kama ambaye umechimbuka kwenye ardhi, huna familia wala huna chochote. Kibaya zaidi, ndugu zangu Waislamu, ni mtu kuona kwamba utukufu wake ni kupitia makafiri. Kuna watu leo ni Waislamu, lakini yuwahisi kwamba mimi ili niwe mtukufu lazima nipitie kwa makafiri. Soma katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu aliposema bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna indahumul izza. Hawa wanafiki wanapowategemea makafiri wakatafuta utukufu kwa makafiri, Mungu asema ayabtaghuna indahumul izza, yani hawa Waislamu wanafiki wautafuta utukufu kwa makafiri. Fa innal izzata lillahi jamia, ikiwa utaka utukufu, utukufu uko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hakuna utukufu kwa makafiri. Ndugu zangu, wajua siku ya Kiyama utafufuliwa na nani? Kila mmoja katika sisi. Wewe wajua siku ya Kiyama mimi nikifufuliwa ndani ya kaburi nitafufuliwa na nani? Uangalie moyo wako, wampenda nani? Yule unayempenda ndiye utakayefufuliwa naye. Kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu atuafu, asitujalie. Kwa bahati mbaya, ikiwa katika moyo wako mapenzi yako ni makafiri, basi jua utafufuliwa na wao. Mtume yuwatoa hutuba juu ya mimbari, wazungumza. Amekuja mbedui, wabedui ni wale Waarabu wa mashambani. Ameingia akasimama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ya Rasulullah, nataka nikuulize kiyama ni lini? Mtume yuendelea na khutba. Ya Rasulullah, kiyama ni lini? Mtume yuendelea na khutba. Yule bwana akaketi. Mtume alayhi salam, baada ya khutba, baada ya kumaliza swala, akamwambia masahaba, yule aliyekuwa akiuliza uliza kiyama lini, kiyama lini, yuko wapi? Yule bwana yuko nyuma kule, akaambiwa njoo, akaja mbele. Mtume akamwambia, wewe wataka kujua kiyama, kiyama, kiyama lini, lini, umekiandalia nini? Umejiandaa vipi lau kiyama ni hivi sasa? Yule bebi amwambia Mtume, mimi sina swala nyingi, wala sina zaka nyingi, wala mimi sina ibada nyingi, lakini mimi nakupenda wewe Mtume. Angalia, Mtume hakumwambia kiyama lini, lakini alimwambia almaru ma'a man ahabba. Ile siku ikipigwa parapanda, watu wakitoka makaburini, basi wewe ukitoka utatoka na yule unayempenda. Kwa hivyo ikiwa ndugu yangu katika moyo wako wawapenda hawa makafiri, hawa makafiri, na mimi nazungumza na waita ni makafiri, si mimi, ni Qur'ani inaita makafiri.
Hawa makafiri hawa, ikiwa moyo wako waona kwamba hawa makafiri ndio wako ndani ya moyo wako, waona kwamba utukufu wako ni kupitia hawa makafiri tunaoishi nao, basi hakikisha siku ya Kiyama, la samaha Allah, utafufuliwa na wao. Mwenyezi Mungu atujalie. Kuna watu ndugu zangu, kujifakhiri kwao hujifakhiri na vyeo. Tumesema kuna watu hujifakhiri na vyeo, mtu hujifakhiri na cheo chake, mtu hujifakhiri na mali yake, mpaka ukamwona mtu pia mwendo siku hizi hubadilika. Zamani alikuwa akitembea kawaida, sasa akitembea mwendo kidogo una mapozi fulani, yani kidogo yadunda dunda hivi, kwa sababu kuna vitu vimeongezeka katika maisha yake. Nataka niwatolee hadithi moja ya Bwana Mtume na aya. Mtume katika hadithi sahihi yasema, bainama rajulun katika Bani Israili yamshi mutabakhtiran kad a'jabathu nafsuhu, bainama rajulun yamshi mutabakhtiran kad a'jabathu nafsuhu. Mtume asema zamani kuna mtu alikuwa yuwatembea kwa kujiona, tembea kwa kujidai kabisa. Kad a'jabathu nafsuhu, kwanza alikuwa amevaa nguo nzuri yule bwana, kisha yeye mwenyewe kila kijiangalia aona naam, kama kuna siku nimevaa leo nimevaa. Sasa kwa sababu amevaa vizuri, mpaka ule mwendo pia kidogo siku ule ukabadilika, atembea ule mwendo wa kujidai. Mwenyezi Mungu mwendo ule ukamuudhi. Mtume asema Mwenyezi Mungu akaipasua ardhi pa yule bwana akadidimia ndani. Dhambi lake nini ndugu zangu? Dhambi lake ni kwamba amevaa vizuri, sasa yuwatembea hali ya kuwa yuwajiona sukari. Kisha Mtume asema fahuwa yatajaljalu ila yaumi alqiyama, kuanzia wakati wa Bani Israila na mpaka hivi leo tunavyozungumza na mpaka kiyama, yule bwana yuendelea kudidimia chini. Mwendo tu, ile kutembea tu, hali ya kwamba wajisikia kwa sababu wewe pengine una cheo au una kitu kadhaa. Huyu bwana amevaa vizuri tu, fi burdaihi kad ajabathu nafsu, amevaa vizuri tu, ule mwendo ukamfanya akaangamia. Waweza ukaniambia ustadhi, basi mpaka mwendo mpaka mwendo pia ukitembea vibaya Mungu atakuangamiza. Katika suratu Al-Furqan, Mwenyezi Mungu alipowasifu wale watu wema, sifa ya kwanza alianza na sifa gani? Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mwenyezi Mungu wazuri ni wale wakitembea kwenye ardhi hutembea taratibu. Hakutanguliza tauhidi, na wala hatusemi kwamba tauhidi si muhimu. Tauhidi ni muhimu, tauhidi ndiyo asli ya Uislamu. Lakini utaisoma hiyo aya, kisha soma aya 4 ya 5 ndio Mwenyezi Mungu amezungumzia mambo ya tauhidi, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, kuonyesha ya kwamba hata mwendo pia lazima utembee Kiislamu. Qarun, utajiri aliyokuwa nao sote twaujua, kwa sababu ya kuwa alikuwa akijiona na mpaka akitembea yuwatembea kwa gogi, kwa kibri. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, yeye na nyumba yake na mali zake Mwenyezi Mungu alipasua ardhi zikadidimia. Mtume asema fahuwa yatajaljalu ila yaumi al-qiyama, Karuni yuendelea kushuka mpaka siku ya Kiyama. Na ndiyo maana ndugu zangu, ndiyo maana zamani watu wema kama kuna kitu walikuwa wakikiogopa, walikuwa wakiogopa cheo zamani. Wacha hivi leo, si uchaguzi wetu ni 2022 uchaguzi wetu, na watu tayari wamesimama hivi, kila mmoja yuwajitangaza kwa yeye ni mbora na kwamba akichaguliwa ataleta maendeleo. Zamani watu walipokuwa wana dini, watu walipokuwa wana Uislamu, watu walikuwa wakikimbia vyeo. Mtu akiambiwa nataka ukatawali mahali, Kwanza mtu yuwashindana, kwa nini umeona mimi nikatawala? Mbona hukuona wengine? Zamani wakati tukisoma madarasa, nilisoma kisa kimoja katika kitabu fulani, katika watu wema waliotangulia. Huyu bwana kiongozi wa nchi alisema nataka awe kadhi, mwanachuoni, nataka mwanachuoni fulani awe kadhi. Yule mwanachuoni akakataa. Na kadhi ni cheo kikubwa, haswa zamani. Kadhi ni cheo kikubwa zamani. Kadhi ndiye kusema, hata yule nani kiongozi wa nchi akisema kadhi lazima amsikilize kadhi. Yule bwana asema mimi sitaki ukadhi. Yule kiongozi wa nchi amwambia, na hakuna anayestahiki huo ukadhi isipokuwa ni wewe. Yule bwana alipoona amebanwa akajitia wazimu. Mara amevaa matambara mwanachuoni, mara yuwatembea ameshika hichi. Wasiomjua wakajua yule ana wazimu, wale wamjuao wakasema hana wazimu, hataki tu kuwa kadhi. Kukatokea kuna bwana ataka kuoa, akawa yuwatembea na kushauri watu, mimi nataka kuoa, nioe mwanamke sampuli gani? Akamwendea shekhe msikitini watu wa darasa. Shekhe akamwambia, sikiliza, masala hayo kule baharini kule kuna mtu amevaa matambara, amevaa chaka, nenda ukamuulize yeye. Yule bwana alipofika baharini akiangalia, amuona mwenda wazimu, nimuulize huyu. Lakini kwa sababu ametumwa akamuuliza. Kila akimuuliza yule shekhe yozungumza maneno ya kiwazimu wazimu, kila akimuuliza azungumza maneno ya kiwazimu wazimu. Alipoona ameshikilia, alimwambia sikiliza na kujibu, tumalizane mimi na wewe. Alimwambia wanawake sampuli tatu, laka alaika, la laka wala alaika. Kuna mwanamke ukimuoa ni manufaa, kuna mwanamke ukimuoa ni madhara, kuna mwanamke ukimuoa si manufaa si madhara. Ngaza amwambia sijaelewa shekhe. Amwambia nishakujibu, nenda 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 nenda. Huyo aliyekutuma uje uniulize, kamwambia ninakujibu hivi. Akarudi msikitini kumwambia yule bwana amenijibu. Akamwambia mwenye manufaa ni yupi, mwenye madhara ni yupi, na ambaye hana manufaa wala hana madhara ni yupi? Akamweleza. Ala kuli hali, zamani hii ndio tabia, watu walikuwa wakikimbia vyeo. Ndugu zangu, nataka nimalize khutba na kitu ambacho mimi binafsi hunistaajabisha. Kuna kitu wallahi hunistaajabisha. Kuna watu leo kwa sababu tu ndugu yake au mjombake au mmoja katika familia amekuwa MCA, hatunywi maji mtaani. Si kwamba yeye hakuwa MCA, si mimi, ni mjombangu au ni ndugu yangu. Kwa kuwa ndugu yangu amekuwa MCA mathalan au amekuwa mbunge, basi mimi ni kama ambao ule ubunge wangu mimi. Sasa nyinyi hamunywi maji shehe. Kitu kidogo wajua kuwa mjombangu ni mbunge, ndiye mbunge Kisauni, wajua wewe. Bako watu hao ndugu zangu. Kuna watu wengine basi hao ndio maajabu zaidi. Si afadhali huyu angalau kidogo yuwajifakhiri kwa sababu yule mbunge ni mjomba wake, ni ndugu yake. Kuna wengine kule kujuana tu. Kuna watu hapa Bamburi hapa wajuana na OCS, ima OCS wa Bamburi au OCS wa Kiembeni, basi mpaka mwendo shekhe yotembea tofauti. Kitu kidogo shekhe nitakuvutia waya OCS sasa hivi. Shekhe OCS nini? Wallahi ndio maisha tunayoishi. Yani yeye si kwamba OCS ni yeye, ile kwamba tu yuwajuana na OCS. OCS alimpa namba akamwambia kukiwa na jambo lolote saa yoyote nipigie. Basi tayari watu washaumia sasa, mtaipata pata kwamba OCS amenipa mwenyewe namba yake. Someni hizi aya mbili tumalize khutba yetu. Aya mbili katika Suratul Haqq. Siku ya Kiyama yule mtu atakayetiwa motoni atazungumza ibara mbili, atasema ma aghna anni maliya halaka anni Sultania. Nani anayesema hivyo? Yani yule tajiri, yule ambaye mali ilikuwa ni yake na yule ambaye utawala ulikuwa ni wake, atasema ma aghna anni malia, mali yangu haikunisaidia. Halaka anni sultania, utawala wangu umepotea, umeangamia. Azungumzaye ni mwenyewe. Je, wewe wa kujifakhiri tu kwa sababu ya kupewa namba na kwa sababu ya ujomba na udugu, wewe nani? Yule mwenyewe asema ma aghna anni malia halaka anni sultani. Wewe una lipi la kuzungumza shekhe? Ndugu zangu Waislamu, tujifakhiri na Uislamu. Haya ndio maneno ya mwisho. Tujifakhirini na Uislamu. Wacha kujifakhiri na jamaa zako, wacha kujifakhiri sijui na cheo chako au cheo cha kwenu, wacha kujifakhiri kwamba kabila lenu ni wengi, wacha kujifakhiri kwamba mababu zako sijui ni kadhaa. Jifakhiri kwa wewe ni Muislamu. Na ndivyo alivyojifakhiri Salman al-Farisi, abil islamu la aba li siwahu. Salman al-Farisi asema mimi babangu ni Uislamu, sina baba isiyokuwa Uislamu. Wale kina katika hadithi mkisoma, kuna watu hata majina yao hayajulikani. Utasoma utaona Salim Maula Abi Hudhaifa, babake nani? Maula ni mtu ambaye kwamba ameachwa huru. Huyu bwana aitwa Salim Maula Abi Hudhaifa, ni Salim aliyeachwa huru na Abi Hudhaifa. Mbona hamuiti kwa jina la babake? Kwa sababu majina wengine hata mababa zao yalikuwa hayajulikani, lakini ndio watukufu leo, ndio katika maswahaba watakaoingia peponi mwanzo mwanzo. Basi na sisi ndugu zangu tujifakhiri na Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu Mwenyezi Mungu ametutukuza na huu Uislamu. Fa idha bataghaina al'izzata fi ghairihi adhallana Allah, tukitafuta utukufu kwengine Mungu atatudhalilisha. Tuondokeni ndugu zangu, wasia mkubwa tunaohusiana leo ni kwamba tuondokeni tujifakhirini na Uislamu kabla ya kujifakhiri na makabila, kabla ya kujifakhiri na watu, vyeo. Kwanza tujifakhiri na Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.